Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Mungu ni mwema kila wakati. Amepoa kidogo. Kristo, naomba tupigie Mungu makofi na vigelegele kwa Dominika hii ya leo. Huwa nawaambia na saacha kwamba kila Dominika au kila siku Mungu anayokupa ni zawadi kutoka kwake. Hauna cha kumrudishia isipokuwa sifa na utukufu. Kwa sababu wengi walitamani ukawa kama mimi na wewe leo, amini usiamini, lakini imeshindikana. Wengi walitamani kuhudhuria Dominika hii lakini imeshindikana. Wengine wametuambia naomba uniombee huko, wengine basi kwa namna moja au nyingine hali yao ya afya ya maisha imekuwa ngumu. Mimi na wewe tumepata zawadi hii ambayo haiwezi kujirudia. Naomba tumshukuru tena Mungu kwa makofi na wewe kwa Dominika hii hapa nafasi hii. Ndugu zangu katika Kristo, tumesikia masomo yetu ya leo. Inawezekana ukawa wakati anasoma umesahau, au kwa sababu kuna nafikiria vitu vingine, ukiulizwa unaweza ukasema ilikuwaje na nini. Lakini naomba hata kama ukisahau yote, ondoka na wazo hili katika Dominika hii ya leo. Mwambie jirani yako kuwa mnyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu. Mwangalie hata kama anakudai. Unajua watu wengine watu hamjasalimiana hapo unamuogopa ogopa. Mwambie kwa uso kabisa, kuwa mnyenyekevu. Hilo ndio wazo hilo. Wazo la leo. Kuwa sasa naomba niwaambie hili wazo linatoka wapi na tutafakari masomo haya ili yaweze kutusaidia katika safari yetu ya maisha na hiyo dhana nzima ya kuwa nini. Nitawaambia. Somo la kwanza limetoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Yoshua bin Sira, ile sura ya 3 aya ya 17 mpaka ya 20 na ile aya ya 28 mpaka ya 29. Somo hili nzuri kabisa, kitabu cha Yoshua bin Sira. Sasa naomba niwaambie hiki kitabu kilikuwa kina maana gani? Kwa nini? Hiki ni mojawapo ya kitabu cha hekima katika vitabu vya Agano la Kale. Hiki kitabu kizuri kabisa ili muweze kuelewa hili somo sasa lina maana gani. Sasa naomba niwaambie hili somo sasa au hiki kitabu kiliandikwa kwa Kiebrania. Kipindi hicho kiliandikwa kwa Kiebrania. Hiki kitabu kinaitwa tena Yoshua bin Sira, na kwa Kilatini kinaitwa Ecclesiasticus. Hiki kitabu sasa ni mojawapo ya vitabu vya mwisho vya kikanuni katika Biblia ya Kigiriki, inaitwa Septuagint. Kiliandikwa, naomba niwaambie, kipindi kile kwa wanaweza kusema, naomba niwaambie ili muweze kuelewa vizuri, kwa Kigiriki hiki kitabu kinaitwa Sira au Siraki. Mshakusikia, si ndio? Kutoka kitabu cha Sira au Siraki kwa Kigiriki hiki kitabu kinaitwa. Kiliandikwa kwa Kiebrania, lakini kwa Kigiriki kinaitwa Siraki kwa sababu ni kitabu cha kikanuni katika Biblia ya Kigiriki. Naelewa? Naelewa hapo? Kinaitwa Siraki. Kinahusishwa na nani? Kinahusishwa na mtu mmoja anaitwa Sira. Sira, huyu kijana anaitwa Sira, au unaweza ukamsoma habari zake katika kitabu hiki hiki. Huyu kitabu ni Sira mwana wa Eliazari, anapatikana katika kitabu ile sura ya 50 aya ya 21 au sura ya 51 aya ya 30. Utakuta habari za huyu. Sura ya 50 aya ya 21 mpaka 27 unaweza kukuta, au ile sura ya 57 aya ya 30 utakuta habari za huyu Sira mwana wa Eliazari, ndiye anahusishwa. Sasa hiki kitabu kiliandikwa ili kuwapa watu hekima waweze kuelewa, hao wana wa Israeli, kwamba hekima ya kweli inapatikana katika kushika Torati ya Musa. Ilieleweka hivyo kwamba ukishika sheria za Musa utakuwa na hekima. Ukiishi vizuri maagizo ya Mungu utakuwa na nini? Na hekima. Ni kikubwa kilikuwa kinasisitiza hasa ukiwa mtu mwenye hofu ya Mungu utakuwa na hekima. Kilitaka watu wajue siri mbalimbali zitakazowasaidia katika safari yao ya maisha katika huu ulimwengu huu. Ndio leo tunasikia kikieleza siri mojawapo ya kuishi vizuri katika huu ulimwengu. Siri hiyo ni kuwa mnyenyekevu.
Ndio hiyo siri inayoelezwa na ina kitabu kinaeleza vizuri kwamba Mungu akikunyanyua, sali sana uwe mnyenyekevu. Mungu akikubariki, kuwa mnyenyekevu. Na kinasema vile vile ukiwa mnyenyekevu utapendwa na Mungu na utapendwa na wanadamu. Lakini usipokuwa mnyenyekevu, ukiwa na kiburi, kuna anguko linakuja mbele, na anguko hilo huwezi kupona. Anguko la mwenye kiburi aliponi. Ndio hiki kitabu kinaeleza vizuri kabisa. Ndio maana nakwambia kuwa mnyenyekevu, ambaye jirani yako kuwa mnyenyekevu. Ehe, hiyo naomba mmeelewa hiyo. Kitabu kinatoa hiyo siri. Sasa lakini si kitu rahisi. Ndio maana somo la pili, waraka kwa Waebrania, ile sura ya 12 aya ya 18 mpaka 19 na 22 mpaka 24 kinatufundisha kitu fulani kizuri. Naomba nieleze huu waraka kwa Waebrania hasa sura ya 12 inaongelea mambo makuu mawili. Moja, kuiga mfano wa Kristo. Mbili, kushika imani ili kuona Yerusalemu mpya. Tumesikia kinaongelea masuala ya mlima Sayuni, maana yake ulimwengu ujao, kuwa warithi katika ufalme wa Mungu pamoja na Kristo. Kwa hiyo tukiongeza na au tukielewa juu ya unyenyekevu na tukiunganisha na hili somo la pili, tunaangalia, nimesema moja, kumuiga Kristo. Tunafahamu Kristo mwenyewe alikuwa mnyenyekevu, alijishusha, alikuwa mnyenyekevu. Wengi wanasoma, ukisoma waraka Paulo kwa Wafilipi, alinyenyekeza, ingawa alikuwa ni Mungu, alifanya nini? Alijinyenyekeza, akawa tayari hata kufa wapi? Msalabani. Tunaitwa na mimi na wewe kuwa wanyenyekevu, kumwiga Kristo. Lakini tukiwa wanyenyekevu vizuri, ndio somo linasema tutaiona hata Yerusalemu mpya, basi tutarithi mbingu basi. Lakini tukiwa na kiburi hatutaweza kurithi nini? Mbingu. Kuwa mnyenyekevu. Nadhani tumeelewa hayo masomo mawili. Twende sasa, mfano wa unyenyekevu ni upi? Ndio huo Kristo anafundisha katika somo la Injili. Injili hii ya Luka sura ya 14 aya ya kwanza, alafu zinarukwa aya nyingine inakuja aya ya 7 mpaka ya 14. Sasa ilikuwaje? Kristo amealikwa kwenye karamu na mojawapo wa Mafarisayo amealikwa kwenye karamu. Anafika pale anakutana, ndio tumesikia aya ya kwanza. Lakini inaruka kwa sababu gani? Kwa sababu hapo inafuatia kuna mtu anatokea ana ugonjwa wa tumbo kujaa maji, inaitwa edema, ugonjwa huo. Yesu anauliza wale waliokuwa kwenye karamu, je, ni halali kumponya huyu mtu siku ya Sabato? Watu wanakaa kimya, hawamjibu chochote. Yesu ndio anamponya. Wanaanza kusema sasa, kunong'ona. Ndio inakuja aya ya 7 inaeleza sasa hiki tukisikia. Anaongea sasa mfano unyenyekevu katika karamu, kwamba ukialikwa na nini, anaeleza hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba ukialikwa basi hebu angalia, usiketi viti vya mbele, subiri kwanza, rudi nyuma, anaeleza. Alafu la pili anawaambia hata mkialika, hebu angalieni basi, sio usitake malipo, alika watu wa kawaida kabisa ambao hawatakulipa hapo baadaye. Kwa sababu maisha yetu sisi tumezoea kwamba nitoe ili nipokee, nichangie ili nifanye nini? Nichangiwe. Hata kwenye maharusi, hata kwenye maisha ni kitu cha kawaida kabisa. Yesu anasema tuliangalia hilo swala, inawezekana likatuharibia katika safari yetu ya kwenda Yerusalemu wapi mpya. Tukiwa na hilo wazo kuwa mnyenyekevu, naomba tutafakari mawazo makuu mengine madogo mawili. Mangapi? Mawili. Ya haraka haraka. Moja sasa, haya ndio aguse sasa maisha sasa vizuri. Mwambie yako, omba roho ya unyenyekevu. Omba roho ya unyenyekevu. Kwa sababu si rahisi. Si nini? Roho ya unyenyekevu si rahisi. Ni rahisi kusema watu wanajiona, huyu ana kiburi, ana majivuno, huyu anajigamba. Ni rahisi kusema hivyo. Kwa sababu mimi na wewe inawezekana hatuna pesa, si ndio? Inawezekana hatuna magari, hatuna nyumba nzuri, maisha yetu ndio hivi, kazini kwenyewe tunaungaunga. Lakini tukanyoshea watu vidole wanaoishi vizuri. Ni mambo ya kawaida. Huyu anajiona, anachangia kanisani, sijui nini, kwa sababu naye hatujabarikiwa, si ndio? Ni rahisi kusema. Ni rahisi saa nyingine na sisi tukasema Mungu ukinibariki sitakuwa kama huyu. Sitakuwa kama huyu. Sasa, yani mimi Mungu ukinibariki, amini usiamini, Nitakuwa mnyenyekevu kama Yusufu, kwa sababu Yusufu alipobarikiwa kutafsiri ndoto mbele ya Farao, alimwambia Farao jambo moja zuri. Alimwambia Farao, mimi siwezi kutafsiri ndoto yako, ila ni Mungu mwenyewe atakayetafsiri nini ndoto. Ni mfano unyenyekevu mzuri sana huu. Unaweza ukausoma katika kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya 41 aya ya kwanza mpaka 16, utakuta kitu kizuri sana. Yeye alimwambia kabisa, mimi siwezi. Ni unyenyekevu mkubwa sana, hasa anza ile aya ya 8. Baadaye hata katika maisha yake alipoona ndugu zake, alikuwa juu, lakini aliwakumbatia akawabusu. Inawezekana ukasema hata mimi Mungu nateseka, lakini ukininyanyua ndugu zangu nitawapenda, nitawasaidia, sitakuwa kama huyu ambaye amebarikiwa lakini anisaidii mimi, akusaidii. Injili ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 45 aya ya kwanza mpaka ya 5 utakuta hizo habari za Yusufu. Inawezekana ukasema Mungu ukinibariki mimi, acha tu, nitakuwa kama Musa, nitakuwa mnyenyekevu kabisa, nitakutegemea wewe kabisa. Mungu ukinibariki, kitabu cha Kutoka ile sura 3 aya ya kwanza mpaka 11 au ile aya ya 11 yenyewe. Unaweza ukasema hivyo, Mungu niangalie mimi, niko hohehahe kabisa, ukinibariki nitakuwa kama Daudi, nitakuimbia zaburi. Si ndio? Maana unanyoshea wengine nini? Vidole, kwamba mimi siwezi kuwa kama huyu. Mungu ukinibariki nitakuimbia utenzi kama Bikira Maria. Ile Injili ya Luka sura ya kwanza aya 38 na ile aya ya 40, ile Luka 1:38 na ile 52. Utasema mimi nitaimba vizuri. Umenikweza mimi mnyenyekevu na mwashusha wenye nguvu. Utaimba hivyo. Inawezekana ukasema hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu, yani unanyoshea wengine vidole. Lakini naomba niwaambie si rahisi. Mwambie jirani yako si rahisi. Si rahisi. Si rahisi kabisa, si rahisi. Na mifano tunayo. Wangapi ambao tulikuwa nao kawaida kabisa, maofisini, majumbani, kwenye jamii, walikuwa kawaida, tunapiga nao story, si ndio? Lakini Mungu alipowanyanyua tunashangaa, hivi ni huyu amekuwa hivi sasa hivi, ni huyu anaishi hivi, akupokei tena simu zako, akusalimii, akujui, akutambui, mpaka unajiuliza ni huyu. Maofisini huko kuna watu tulikuwa tunakaa nao tu kawaida kawaida, sasa hivi wamepata cheo, wamefanya wengine wamefukuzwa kazi, mpaka unasema wewe si tulikuwa wote, mbona umefanya ufukuzwe kazi wakati mbona unalalamika? Aliyekuwa analalamikia sasa hivi anaishi hayo hayo, tena zaidi ya hayo sasa. Mpaka unajiuliza imekuwaje, mbona umebadilika? Kumbe wengine tuliwaona kabisa ni wanyenyekevu vizuri, ni wapole, wacha Mungu. Tukasema huyu akiwa bosi, jamani, hiyo ofisi itakuwa nzuri kabisa. Huyu Mungu akimnyanyua taishi vizuri. Aliponyanyuliwa tu, sasa hivi ni kilio humo ofisini. Mpaka unashangaa imekuwaje? Kwa hiyo sio nini? Sio ni rahisi. Wengine, mimi naomba niwaambie, wengine katikati ya masuala ya ndoa, mume alisema na mke mkakaa mkajadili, jamani, hata tutunganisha kaka mtaji. Mkaunganisha kamtaji, ukakopa na yeye akakopa, mkaweka biashara zikaenda, maisha yakaenda. Sasa hivi amegeuka hapo. Sio nini? Sio rahisi. Sio rahisi. Ndio maana omba roho ya nini? Ya unyenyekevu. Omba roho ya unyenyekevu. Wengine walijua kabisa wakati wanaanza maisha yalikuwa kawaida kabisa. Haya, familia imeshamiri sasa hivi, baba ana kipato kizuri, kaongeza mke wa pili. Lakini sio hapa, sawa? Unaona? Yaani mpaka unashangaa hivi mambo yamebadilika. Imekuwaje? Maisha yatakuwaje namna hii? Lakini sio nini? Sio. Ndio maana omba roho ya nini? Ya unyenyekevu. Sio rahisi. Mimi ninapo tena sio rahisi. Nitawaambia kwa sababu gani sio rahisi. Kwa sababu kuketi viti vya mbele, kukaa juu, kuwa na mamlaka, kuwa na wakuu, yaani kuketi katika hali ya juu kuna kuja na aina fulani ya uongo. Aina fulani ya nini? Hili ni koti, naweza nikaita koti, au blanketi la nini? La uongo. La nini? Nitawaambia hili likoje. Ni koti linalokuambia sasa kwamba hapo juu, yani hautatoka milele, amekaa hivi. Naelewa? Ndio maana nasema sio nini? Rahisi. Ni koti linalokuambia utakuwa tajiri milele. Ni koti linalokuambia wewe utakuwa bosi nini? Milele. Ni koti linalokuambia utakuwa na afya na akili zako nini? Ni koti linalokuambia kwamba wewe utakuwa na mabavu yako Na manguvu yako nini? Milele. Hakuna kukwambia lolote, hakuna kukwambia chochote. Wewe utakuwa baba mwenye nyumba nini? Milele. Utakuwa mama mwenye nguvu nini? Milele. Utakuwa wewe padri labda nini? Utakuwa milele. Kila kitu. Hilo koti sasa, hilo linafanya wengi wanakuwa na viburi, linafanya wengi wanakosa roho ya nini? Ya unyenyekevu. Ndio maana nakwambia sio nini? Sio rahisi. Omba roho ya nini? Omba roho ya unyenyekevu. Naomba niwaambie kitu. Sisemi kwamba walio juu ni wabaya, walioketi viti vya mbele nini? Ni wabaya. Hapana. Kwa sababu gani? Kuketi viti vya mbele, kuwa juu kunakuja na mapambano makubwa sana. Kuna watu wamepambana, kuna watu wameumia ili wafanikiwe. Mnaelewa hicho, si ndio? Wengine wamepitia mapito magumu sana. Yale mapito yamewafanya wawe na majeraha, na walipoangalia majeraha yao wakasema hapana, siwezi kuwa hivi milele, nitapambana ili niweze kuwa nini? Juu. Kwa hiyo kuwa juu si vibaya. Asilimia kubwa ya walio juu tunaowaona, tunaoonyesha vidole, wana majeraha ambayo inawezekana hatuyajui mimi na wewe. Wamepitia magumu sana, wamepambana sana, wamesali sana, wamepiga magoti sana, wameomba novena sana, wamewekeza sana, wameshinda njaa sana, wamelia sana. Sasa hivi wako wapi? Tunaona utukufu tu, lakini hatuoni nyuma kwamba wamepitia majeraha makubwa, wamekwepa mishale mingi, mengine imewachoma. Ndio maana wako wapi? Ndio maana nasema kuwa na gari nzuri si vibaya, kuwa na nyumba nzuri si nini vibaya, kutembelea gari la kifahari si nini vibaya, kumiliki simu ya gari sio nini vibaya. Lakini roho ya unyenyekevu ni ipi sasa? Ndio hiyo nasema iombe. Ni roho sasa hii, naomba uelewe, ya kutambua kwamba bila Mungu wewe si lolote, si chochote. Ni ile roho ya kutambua kwamba nina cheo sawa, nina mali sawa, nina maisha mazuri sawa, ila bila Mungu, bila Mungu, kama Abrahamu alivyokiri, kama Musa alivyosema, kama Yusufu alivyosema, kama Maria Bikira alivyosema, bila Mungu, bila Mungu mimi si nini chochote, cheo changu si chochote. Bila Mungu nisingekuwa hapa. Hiyo ndio roho ya nini? Ya unyenyekevu. Itambue hiyo na iombe hiyo, na hiyo roho ionyeshwe kwa vitendo, kwa kugusa maisha ya watu wengine. Ukiwa na roho hiyo, huwezi kumdharau mtu yoyote yule. Umebarikiwa sawa, umepata neema sawa, ila bila nani? Bila Mungu. Unakiri, unapiga magoti, wakati mwingine unalia mbele ya Mungu kwamba Mungu, naelewa, lakini amini usiamini, Mungu, maisha yangu ni yako, mali zangu ni zako, vyeo vyangu ni vyako, maisha yangu ni, afya yangu ni yako, watoto wangu ni, magari yangu ni, kila kitu kwangu ni. Bila wewe na kutegemea wewe niendelee kubaki hapa ili nionekane, yani baraka zako au mkono wako uonekane kupitia nani? Mimi. Watu wakiniuliza imekuwaje umefika hapa, nisijiangalie mimi, bali niseme jamani, bila Mungu nisingekuwa wapi, ili watu wengine wazidi kukuamini wewe na si mimi. Hiyo ndio roho ya nini? Ya unyenyekevu. Mwambie nakuomba sana roho ya unyenyekevu. Omba sana roho ya unyenyekevu, ya kuamini bila Mungu sio wewe. Mtu anasema mimi ndio baba mwenye nyumba, wewe ni nani? Bila Mungu singekuwa mimi, ndio bosi. Kwa hiyo wote tupige magoti hapa. Mimi nimesema, kwa hiyo una kauli gani? Kesho kesho utakosa hata kauli, huwezi kuongea. Mungu anayekupa hiyo nafasi. Bila Mungu wewe si lolote, si. Omba roho ya nini? Omba roho ya la pili na la mwisho, mwambie napoheshimu watu. Heshimu watu katika maisha, heshimu nini? Naomba niwaeleze hapa ili muweze kuelewa vizuri. Ukisoma masomo yetu haya, hasa somo la Injili, unagundua kitu fulani Kwamba kuna mtu anayealika watu kwenye karamu, si ndio? Kuna anayealika watu kwenye nini? Karamu. Na huyu anayealika ndiyo mwenye mamlaka ya kuketisha. Anaketisha viti vya mbele au anaweza akakurudisha wapi? Anaweza akakunyanyua au akakushusha. Huyu ni Mungu. Kwa hiyo kuketi kwako juu si kwa sababu unastahili, bali ni Mungu mwenyewe. Unaelewa? Heshimu nini? Mungu akikuketisha juu, heshimu watu wamekuweka pale, usaidie walio wapi? Ndio tumesikia. Heshimu. Naomba niwaambie, nasema hivi kwa sababu ya yale ambayo yanatokea katika jamii zetu, katika familia zetu, katika nini. Kuna watu tumekuwa baba, mama, watoto wa familia, lakini hatuheshimu watu. Hatuheshimu. Yaani unakuta ni kijana mdogo tu kwenye familia, kwa sababu baba yake ana mamlaka fulani, mama yake anamtesa dada wa ndani. Mnafahamu hicho kitu? Kinaumiza. Heshimu nini? Hey, unakuta kwa sababu wewe ni mama, dada anapitia shida. Uliomba kwa sababu haja kusaidia mtoto wako, baadaye unageuka mpaka dada anaanza kulia, anaanza kukumbuka wazazi wake waliofariki miaka 2000 iliyopita huko. Unajiuliza nini shida ni nini? Heshimu nini? Heshimu watu. Kuna watu hata huko kazini mpaka unamshangaa kabisa. Wewe haka kacheo kadogo tu mbele ya Mungu ndio kanakufanya unakuwa na kiburi namna hii. Unafanya watu wanateseka kwenye ofisi. Kuna watu kwa sababu ya uhusiano wake tu na bosi na huyu mwenye yani na bosi, yani uhusiano wake kwa sababu ana uwezo wa kusikika, ananyanyasa wengine. Mnafahamu hicho? Mnafahamu? Heshimu nini? Wengi wanafanya hivi, hawaheshimu watu kwa sababu hawajui siri moja. Naomba niwaambie unyenyekevu mkubwa sana ambayo itakusaidia katika maisha. Niwaambie ni nini hiyo? Ni kwamba wengi wanafanya hivyo kwa sababu hawajui kitu kimoja. Wanaona hawa watu wa kawaida kabisa, watu wa kawaida nini? Lakini hawajui. Nataka niwaambie hapa, nataka niwaambie mmoja, elewa hivi, elewa hivi. Aliyemtoa Yusufu gerezani ni mwoka mikate tu, ni mtu wa kawaida. Hawa walikuwa wanaoka mkate, lakini aliyekwenda kumwelezea Yusufu mbele ya Farao ni mtu wa kawaida kabisa. Wa kawaida alikuwa mtunza vinywaji. Unaelewa? Ndio yule aliyesema wakati nimefungwa kulikuwa kuna kijana mmoja mnyenyekevu anaitwa Yusufu. Kwa hiyo aliyemtoa Yusufu gerezani ni mtu wa kawaida kabisa, mtunza vinywaji tu wa kawaida ndiye aliyemwongelea mema Yusufu mbele ya nani? Ya Farao. Farao akamtoa Yusufu wapi? Gerezani. Naomba ukasome vizuri kitabu cha Mwanzo ile sura ya 41 aya ya 8 mpaka ya 16. Wa kawaida kabisa kabisa kabisa. Aliyemtoa Yeremia katika shimo ni Mkoreshi, mtu wa kawaida kabisa, mshauri tu wa kawaida. Kasome kitabu cha nabii Yeremia ile sura ya 38, itakusaidia vizuri sana uweze kuelewa. Ni mtu wa kawaida nini kabisa. Naomba niwaeleze kitu. Mnajua habari za Naamani, si ndio? Yule jemedari mkuu wa Aramu aliyetumwa kwenda Israeli, mnakumbuka mkoma yule, si ndio? Aliyetoa ushauri wa Naamani kwenda kule ili aponywe ni mtu wa kawaida, mtumishi wa kawaida kabisa kabisa. Kasoma kitabu cha pili cha Wafalme ile sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 6 na njoo ile aya ya 9 na ile aya ya 13. Waliomshauri Naamani akaitumbukiza kwenye mto Yordani ni watumishi watu wa kawaida. Naomba watu wengi hawajui hiyo siri, ndio maana wanawadharau hawa watu wa kawaida nini. Unaweza ukasema huyu ni mfanyakazi tu, ni ausigeli tu, huyu ni ausiboi tu, huyu ni mama tu ana kazi, huyu ni yatima tu, huyu ni hivi tu. Yaani ukamchukulia nini? Amini usiamini, hawa watu wa kawaida ni mawakili mbele ya Mungu. Ni mawakili mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Sala zao zinasikika mbele ya nani?
Machozi yao yanasikika mbele ya nini? Unaweza ukaona ubarikiwe, lakini nyuma ya pazia ni kwa sababu ya mateso unayowafanyia hawa nani? Wadogo. Unaowana wa kawaida nini? Zaburi inasema maskini huyu aliita, Bwana akafanya nini? 34 aya ya 6. Mwambie nako, heshimu watu. Heshimu, heshimu. Ukiwabariki Mungu anakubariki. Ukiwanyanyua Mungu anakunyanyua. Ukijibu maombi yao Mungu anajibu maombi yako. Usisahau hilo kichwani mwako. Naelewa hivi katika maisha, naomba nimalizie ili muweze kuelewa. Katika maisha, maisha yanazunguka. Unaowakanyaga katika safari yako ya kupanda, inawezekana ni wao au utakutana nao wakati safari yako ya nini? Ya kushuka. Hiyo hekima ikusaidie sana. Majani unayoyaona yanachomwa, wahenga wanasema siku moja yalikuwa ni ya kijani, yalikuwa na nguvu. Heshimu nini? Kama uamini, naomba nimalizie kwa kuambia moja, ninapotembea, mwambie ninapotembea, tembea, tembea ujifunze. Naomba nikwambie, tembea ujifunze, tembea ujifunze, uone watu wenye vyeo sasa hivi waliotumia vyeo vyao kuumiza watu wanavyoteseka, hakuna mtu wa kwenda kuangalia wala kuwapa pole katika uzee wao. Tembea ujifunze, tembea ujifunze, tembea uende hospitalini uone wazee wanapopokea uji, wanaponyweshwa uji na wale wake waliowadharau na kuwatelekeza. Tembea ujifunze, tembea, tembea ujifunze, uone kuna wazee wamekaa wanasema watoto wao hawatembelei wala hawaji kuwaona, huku wakijua kwamba hawaji kuwatembelea wala kuwaona kwa sababu waliwanyanyasa wakati wakiwa na nguvu. Tembea, tembea ujifunze, tembea. Wazee wanaonunuliwa dawa na watoto waliowatelekeza. Tembea, tembea ujifunze, tembea ujifunze. Nakwambia ndio kweli, tembelea hata misiba ujifunze, uone yule aliyekuwa anapanda magari ya kifahari, yule aliyekuwa anapanda first class, anakaa viti vya mbele VVIP, sasa hivi yupo katika kasanduku, anabebwa kama mzigo. Tembea, tembea ujifunze, tembelea makaburini ujifunze, uone waliokuwa na cheo, majina yao yameandikwa hivi, walitembea katika ardhi kwa madawa, ardhi sasa hivi imegeuka kuwa nini? Paa. Tembea, tembea ujifunze. Nakwambia leo yako ikupe hekima kubwa, kesho yako ikufundishe unyenyekevu. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.